Kwa sababu ya experience ya kuwahudumia wahanga wa ukatili watoto na wanawake Tanzania, ambao wengi tumekuwa tukifanya kazi wakiletwa ofisini kwetu na mawakili na wanasheria mbalimbali wa serikali na private, na hususan mitandao ya kutetea haki za wanadamu. Tumeongea na wahanga hawa watoto, tumeongea na wahanga wa kike, tumeongea na wazazi wao, na tuna kidogo cha kuzungumza kwa jamii ya Watanzania kuhusu ukatili wa kisaikolojia au ukatili wa watoto pamoja na wanawake, lakini hususan katika mtazamo wa kisaikolojia kwa dakika chache. Jambo la kwanza ni vizuri tufahamu, tunapozungumza kuhusu ukatili au vitendo vya ukatili, tunazungumza kuhusu matendo yoyote yanayoweza kufanywa kwa aliye dhaifu na asiye na nguvu, yanayopelekea maumivu au ulemavu kwa huyu mtu katika mwili, katika hisia na katika akili. Wengi tumekuwa tukitazama, mgeni rasmi, katika eneo moja tu, maumivu katika mwili na ulemavu wa mwili. Tunasahau hisia na tunasahau akili. Ni vizuri tukafahamu kabisa kwamba pamoja na maumivu na majeraha na vilema vinavyosababishwa na vitendo vya ukatili katika wahanga hawa walioko Tanzania, kipo kinachoachwa ndani ya watu hawa katika hisia na akili zao ambavyo hutengeneza majeraha ya hisia na majeraha ya kiakili ambayo kitaalam tunaita trauma au trauma. Na hii ndiyo hufanya utofauti wa majeraha ya mwili na majeraha ya hisia, kwa sababu haya majeraha yanapoacha trauma ndani ya watu hawa, wakati kesi zimeshaisha, misaada mingine ya kisheria imeshaisha, watu hawa hurudi manyumbani kwao wakiwa na majeraha ndani yao ambayo yanawasaidia, yanawafanya kwa maisha yao yote kuenda katika changamoto inayoitwa PTSD au Post Traumatic Stress Disorder, changamoto ambazo huendelea katika maisha ya wahanga hawa mpaka kwenye maisha yao yote wanapokuwa watu wazima, wanapokuja kuingia makazini, kwenye mahusiano yao na maisha yote. Na tafiti zinaonyesha wahanga wengi wamekuwa na changamoto hizi za muendelezo katika maisha yao pale ambapo walipata madhara ya ukatili wanapokuwa au walipokuwa na miaka 4 mpaka 12. Na nitoe rai hii kwa wazazi tulioko hapa kuwa makini katika ulinzi wa watoto wetu au child protection, kwa sababu tafiti zinaonyesha madhara na ukatili wowote unapoingia kwa watoto wetu wakiwa katika kipindi hichi yanaendeleza madhara haya katika maisha yao yote. Wote tunajua kwamba wahanga wamekuwa ni watoto wa kike kwa wa kiume. Wengi tunafuatilia tafiti za jeshi la polisi zinazoonyesha watoto wa kiume kuongezeka maradufu katika kuwa wahanga wa ukatili, lakini pia wanawake, na tafiti zinaanza kuonyesha wanaume nao wanachukua kasi katika kunyanyaswa au kufanyia ukatili. Wengi tunajua sababu za jambo hili ni imani za kishirikina, lakini pia magomvi katika mahusiano pamoja na ndoa. Lakini kasi inaongezeka kwa sana sasa hivi, na tafiti zimeonyesha ongezeko la changamoto za afya ya akili pamoja na magonjwa ya akili vimefanyika kuwa vyanzo vya ukatili huu. Labda niseme kifupi madhara ili tuweze kufahamu kwa pamoja. Madhara namba 1, imeonekana kwa experience kwamba watoto waliofanyiwa ukatili au watu waliofanyiwa ukatili wana nafasi ya zaidi ya 75% wao kuja kuwa wakatili au kuja kuendeleza ukatili katika maisha yao. Lakini namba 2, tunatengeneza kizazi cha watu wenye hofu, watu wasio na kujiamini, ambayo sayansi inaonyesha jinsi kizazi hichi kinavyoongezeka ndivyo jinsi tunavyoendelea kuwa na watu ambao ni rahisi sana kuendelea kupata magonjwa mengine kwa sababu ya kushuka kwa immunity za miili yao. Tunatengeneza kizazi cha watu wasioaminiana. Huko nyuma ilikuwa familia, watu wanaondoka wanawaachia wazazi au baba au ndugu watoto wao. Kicho kizazi kinaanza kuisha. Tunaanza kuhofia kuwaachia hata ndugu zetu watoto wetu watuangalizie, kwa sababu ukatili umeendelea sana.
Wale watu wa imani wanafahamu ukatili unaweza kuendeleza roho zinazotesa familia nyingi hata baada ya wale waliofanya ukatili ule kuondoka. Mwisho kabisa, tufanye nini? Nini kifanyike kwenye jamii yetu? Initiatives kama hizi za TLS zinapongezwa sana kwa sababu ni mojawapo ya mbinu na mikakati ya kuhakikisha tuna address tatizo hili. Lakini pia ni vizuri hofu ya Mungu ikiwepo ndani yetu. Kwa wale ambao tunaamini Mungu, tunafahamu kabisa guilty conscience au ile hisia ya kushtakiwa inakuwa hai sana kwa yule mtu anaye mwenye imani. Unaona kabisa siwezi kufanya jambo hili kwa mtu mwingine kwa sababu na mimi kesho na kesho kutwa mtoto wangu anaweza akafanyiwa jambo hilo. Ni vizuri jamii ikasaidiwa katika njia bora za kurekebisha na kusuluhisha migogoro ya familia na ndoa, kwa sababu wako watu wengi wamejikuta wakiingia katika ukatili kwa sababu ya migogoro katika familia. Mwisho kabisa, Waingereza wanasema karma is real. Ni vizuri tujifunze kuwafanyia wengine yale ambayo tunatamani na sisi kufanyiwa. Tanzania salama ni jukumu letu sote, na ninamalizia kwa kuweka msisitizo kwamba Tanzania salama ni jukumu langu na ni jukumu lako. Ninaomba nichukue nafasi hii kumleta mwakilishi, kumleta hapa mbele ndugu yetu wakili Leticia Petro Ntagazwa, makamu wa rais wa TLS, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi,